Huduma za afya nchini zinazidi kuimarika. Hospitali ya Benjamin Mkapa jijini Dodoma imeanza kutoa huduma maalum kwa kina mama ya uchunguzi na matibabu ya saratani ya mlango wa kizazi na matiti. Hii ni baada ya muda mfupi tangu huduma zake za kiafya kuboreshwa, ikiwemo upandikizaji wa figo, uchunguzi na matibabu ya moyo, pamoja na kitengo maalum cha wagonjwa wa dharura na majeruhi wa ajali.
Tiba zinazotolewa za saratani ya shingo ya kizazi katika hatua ya awali kabisa naweza kuwa ni upasuaji, kuna tiba ya mionzi, kuna tiba ya dawa za dripu na pia mionzi inaweza katolewa pamoja na dawa za dripu. Pia hizi tiba hazitolewi zote kwa mara moja, inategemea na afya ya mama, umri wake na pia yuko katika hatua gani, kama ni hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu au ya nne. Pia tunatoa huduma ya uchunguzi wa saratani ya matiti na inatolewa wakati huu mmoja unapokuja kwenye matibabu haya ya saratani ya mlango wa kizazi. Saratani ya matiti ni saratani ambayo ni mabadiliko ya chembechembe hai ambazo ziko kwenye matiti. Kama ilivyo saratani ya shingo ya kizazi, hatua za awali za saratani hii mama anakuwa hazina dalili. Kwa hiyo mama anaweza asiwe na dalili yoyote katika hatua za mwanzo.
Caroline Damian ni daktari bingwa wa magonjwa ya kina mama na uzazi katika hospitali hiyo. Anaeleza hasa ni nini chanzo cha tatizo hilo kwa kina mama wengi.
Saratani ya mlango wa kizazi ni tatizo ambalo linawapata zaidi ya kina mama, na mlango wa kizazi ni sehemu ya uzazi, mfumo mzima wa uzazi wa kina mama, aina ya kirusi ambacho kitaalam kinaitwa Human Papilloma Virus ama kirusi cha binadamu cha papilloma, ndio kinachangia kwa zaidi ya asilimia 99 katika kusababisha saratani ya mlango wa kizazi kwa kina mama. Sisi kama hospitali pia tumeona kuna umuhimu wa kutoa wito kwa wanajamii na kuanzisha huduma maalum za uchunguzi ambazo tunafanya kwa sasa kila siku ya Jumanne pamoja na siku ya Alhamisi katika kliniki ama katika eneo ambalo tunafanya huduma za kliniki za kina mama wajawazito pamoja na kliniki za matatizo ya uzazi.
Ikumbukwe kwamba lengo la uchunguzi huu ni kuwapatia matibabu kwa wote watakaobainika na tatizo hilo. Hivyo, kila aina ya matibabu inapaswa kupokelewa ipasavyo ili kuhakikisha mama anabaki salama.
Tiba ya mionzi ni tiba mkuu katika tiba za saratani. Wananchi wengi wamekuwa na hofu na tiba ya mionzi. Ningependa kuwatoa hofu wananchi kuwa tiba hii haina madhara yoyote na ni tiba kama ambavyo zilivyo tiba nyingine za aina nyingine kama za upasuaji au ni vidonge au ni dawa za dripo. Tiba hii hutolewa kulingana na hatua ya ugonjwa wa mama, kulingana na umri wa mama na pia na afya ya mgonjwa. Kwa hiyo hakuna sababu ya mwananchi yoyote kuogopa kwa sababu ni moja ya tiba kuu katika matibabu ya saratani.
Na tunaona kwamba kuna umuhimu wa kupima hii saratani kwa sababu yale mabadiliko ya awali yanapoanza hayana dalili. Mwanamke anaweza kukaa na mabadiliko ya awali miaka 10 mpaka 15 bila kuona dalili. Na anapokuja kuona zile dalili zinakuwa tena sio mabadiliko ya awali, inakuwa tayari ni saratani ya mlango wa kizazi.